Eneo la Uhuru Park siku ya leo tayari limeanza kufurika katika kipimo chake. Ikumbuke kwamba waandamanaji wamesema kwamba watakuwa wanapiga kambi katika eneo hilo la Uhuru Park kwa siku 18 mfululizo ili kuhakikisha kwamba Rais William Ruto pamoja na serikali yake wanashughulikia maswala ambayo yanapaswa kupewa kipaumbele. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba maelfu ya Wakenya wanaendelea kumiminika katika eneo la Uhuru Park katika jiji la Nairobi, na unapata kwamba hii imeweza kuleta msongamano mkubwa sana katika jiji la Nairobi. Lakini yote 9-10 ni kwamba ni maandamano ya amani, na wanajenzi wameweza kusema kwamba ni kambi ambayo itahakikisha kwamba William Ruto anapea kipaumbele masuala ya taifa. Na hivyo siku ya leo tunaendelea kufuatilia chochote kile ambacho kinatokea katika eneo la Uhuru Park, na bila shaka updates zote ambazo zinazunguka maandamano haya ya amani utakuwa unazipokea kwenye channel hii. Fanya jambo la busara la kusubscribe kwa mingi zaidi, au sio?